Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu hii leo tupate kuenenda kwa pamoja. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, nikianzia eneo la Mtwapa Kilifi. Watu wa Mtwapa Kilifi mpo? Naam, kule Mtwapa Kilifi kuna demu mmoja abubujikwa na machozi kugundua mpenzi wake ni mhalifu anayesakwa na polisi. Yani wamekuwa kwenye urafiki kwa muda mrefu, chumba kwa muda mrefu, alafu amefika tu mahali amegundua kwamba kumbe ni gaidi. Naam, kipusa mmoja alijuta baada ya kugundua kuwa mwanaume aliyekuwa akimpenda kwa moyo wake wote ni mhalifu na alikuwa akisakwa na polisi. Mwanadada huyo alifichua kwamba alikutana na jamaa huyo kwenye mtandao wa kijamii miezi 6 iliyopita na tangu hapo walijenga uhusiano uliompa matumaini ya ndoa. Kwa hivyo amefika mahali anaona finally nimepata mtu ambaye taoana, tunze ndoa yetu. Kwa hivyo akawa amepata matumaini ajabu. Kumbe hakujua. Hey, jamaa kumbe ni mhalifu. Alikuja akafika mahali akagundua kwamba ni mhalifu anayesakwa na polisi. Akiwa ni wewe kabisa, akiwa ni wewe huyo utadu. Jambo la kusikitisha. Mungu amsaidie tu. Ni katika Mungu amsaidie tu tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tunapoenenda pale, hakika akiwa ni utadu, na nakujuza kwamba hakikisha kwamba iwapo ndio wajiunga nasi, kabla tupate kuendelea zaidi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Naam, na click notification bell ambayo iko pale chini. Napoendelea pale, nikatoka kule basi nikavuka mpaka Amoni kule Malaba. Amoni Malaba, jombi mmoja adua kuonywa na ex wake kwamba asidhubutu kuoa. Yaani, hey, asemeka kalameni moja wa hapa amepata tumbo joto baada ya mke wake waliyeachana mwaka jana kumuonya asidhubutu kuoa tena. Jamaa huyo anadai amekuwa akipitia upweke baada ya kusalia kapera tangu atengane na mkewe mwaka jana. Kwa hivyo amefika mahali wakati alifikiria tu, yani wamekuwa wametengana, wamenyamaziana tu, lakini wakati alifika tu mahali akafikiria kuhusu angalau a move on. Yule mke wa zamani akampigia simu akamwambia usijaribu. Number one, anajiuliza alijuaje? Number two, kwani mbona anamuonya na that finality, anamwambia usijaribu. Mpaka akashindwa, kwani huyu unajua ni wapi? Kule Amoni kule Malaba. Anashindwa, kwani kuna mazinga umbwe anayo nini? Haya, ndio haya ilifanyika wapi? Amoni kule Malaba. Nikisonga pale basi kuelekea kumalizia, nikafika eneo la Ikoleni. Ikoleni kule Mayakos, watu wa Mayakos mpo? Ikoleni kuna buda moja apokonywa mke na mganga aliyealika kwake. Yaani huyu jamaa alifika wakati ambapo aliamua angalau kumfanya nini? Kumkaribisha mganga amsaidie shughuli zake. Akamwambia unajua hivi na hivi mganga. Mganga akaanza uganguzi wa kwake, lakini la ajabu ni badala ya kwenda na pesa ambazo alihitajika kwenda nazo, akaenda na mke wake. Yaani akampokonya mke hivyo hivyo. Waganga hawatakusaidia chochote. Nikwambia kwamba hata wao wenyewe wako na mahitaji yao, wako na shida zao. So ukienda kwao wakusaidie, wadhani kwamba watakusaidia. Huyu alidhani anasaidiwa na mganga, kumbe mganga ndiye ameongeza matatizo zaidi. Kuonyesha kwamba anamuongeza matatizo kivipi? Kwamba akampokonya mke. So jamaa amerudi soko. Aya, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu na kuambia ulimwengu huu una mambo bana. Ni kwenye pita pita za kwangu na hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ambapo nazidi kusema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kisha kwamba subscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click thumbs up inamaanisha like, then click kwa notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapa chini, just click pale, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeclick pale ili upate kuenenda pale kwa pamoja. Ni kwenye pita pita za kwangu, ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, narudia kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.